To my channel. And also press this bell icon.
Siku nyingine tena tumekutana kwa zile stori za mjini ambazo tunapeana, na stori kubwa ni Ramadhani Cup 2024, na hapa tunawazungumzia GSP ambao kesho wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Crown, walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, na mchezo wa pili wanakwenda kucheza dhidi ya GSM. Hapa tuko na moja ya viongozi wa benchi la ufundi ambaye atatuambia tathmini yake na ni nini ambacho amekiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Haya ya leo ni mazoezi ya mwisho. Habari yako?
Asante.
Safi, anakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Arkam Munir Abdalla.
Wewe ni nani kwenye
Mimi ni meneja wa timu na benchi la ufundi nahusika kwa mambo mengi.
Arkam, mnakwenda kwenye mchezo wa kesho. Mchezo wa kwanza ulishapita. Maandalizi yenu sofa mpaka sasa yakoje?
Maandalizi yetu ni mazuri, mazoezi yetu tunazingatia, wachezaji wote wapo vizuri, hamna mwenye injury yoyote kubwa. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri, na si kiukweli mechi iliyopita imeshaisha. Sisi mashindano yetu yanaanza leo. Yanaanza leo rasmi. Kwa hiyo si mechi yetu ya kwanza ni kesho tunayoicheza. Ile ishapita tuihesabu. Hii ndio mechi yetu ya kwanza tutaweza kucheza kesho.
Wewe kama meneja kiunganishi kwa maana ya benchi la ufundi, timu na mkurugenzi wa juu, ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji huwa unawaambia nini haswa kwenye game ambazo zina umuhimu kama hii?
Sana sana mimi ni kama ngazi kutoka kwa mkurugenzi na kuja kwa wachezaji. Sana sana ni kuwatia hamasa wachezaji na kuwarudisha mchezoni kihali na kiafya, kila kitu, kuangalia hali zao wachezaji wanaendeleaje, kama kuna tatizo lolote na solve vipi, na mkurugenzi nitaongea naye na wafikishia, ili wachezaji wote wawe na hamasa ya kucheza vizuri kwenye 100%.
Mchezo wa kwanza ulikwisha, lakini ndio kuna uwezekano ukawa moja wa mchezo bora kabisa ambao umechezwa dhidi ya Crown kwenye mashindano haya ya Silent Ocean Ramadhani Cup. Maandalizi yenu sasa, kwa ulivyozungumza, kwa ulivyoiona timu, kwa ulivyozungumza na walimu wote, maandalizi yenu ni nini ambacho mmewaandalia mashabiki wa GSP kwenye mchezo ujao?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi mechi yetu ya kwanza ni kesho. Kwa hiyo mechi iliyopita ile tutegemee mazuri zaidi kuliko mechi ya kwanza. Hii mechi ya pili itakuwa mambo, kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza. Sisi tunataka kwenda kufuzu na kwenda kushinda. Kwa hiyo sisi tunategemea mambo mazuri zaidi kwenye mechi ya pili kuliko ya kwanza. Kwa kuwa hii tunahesabia mechi yetu ya kwanza ile imeisha, hatujahesabia, tumeifuta ile. Hii ndio tunaanza na tutegemee tuwe bora 100% kwenye mechi ijayo.
Zungumza sasa na mashabiki wa GSP.
Mashabiki watupe sapoti tu, watuendelee kutupa sapoti, wajae uwanjani watupe hamasa, kwa sababu bila wao sisi sio timu, hatujakamilika kama GSP. Kwa hiyo wakija wao wakituongezea hamasa, timu itazidi kushinda.
Asante. Waswahili wanasema panapofuka moshi ndipo moto unapowaka, na hapa nazungumzia michuano ya Ramadhan Cup 2024, na hawa ni GSP ambao wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili kesho dhidi ya GSM, matajiri wa mjini hawa. Tuwasikilize GSP wao nini wametuandalia na nini ambacho wanakwenda kukionyesha. Huyu ni afisa habari wa timu ya GSP. Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo safi.
Safi. Maandalizi yenu sasa yakoje mpaka sasa kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu ni moja ya michezo muhimu mnaokwenda kucheza siku ya kesho?
Binafsi nimepata taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi la GSP likiongozwa na kocha mkuu wetu Mr. Kijembe na msaidizi wake. Wamenipatia taarifa kwamba kila kitu kuhusu maandalizi kipo tayari. Kwa maana ipi? Maandalizi ya kwenye pitch yako tayari yote 100%, na nimepata taarifa kutoka kwa mkurugenzi pia kwamba maandalizi ya nje ya uwanja pia yako tayari kwa 100%. Kwa hiyo kama msemaji na kila sababu ya kusema kesho, sina sababu ya kuweza kupoteza mchezo wa kesho, kwa sababu almost tushamaliza maandalizi yote ndani na nje ya uwanja. Kesho subiriwa ni muda tuna wakati.
GSM wametoa sare mchezo wa kwanza, wanakwenda kukutana na nyinyi ili waendelee kubakiza matumaini ya kusalia kwenye michuano ni kuwafunga nyinyi. Sasa nyinyi mlichojipanga, mmejipanga na nini?
Wao ili kuweza kubakiza matumaini ya kusalia ni kutufunga sisi, na sisi ili tuweze kupata matumaini ya kuqualify ni kuwafunga wao. Utaona jinsi gani ni mechi ambayo ina uvutano kati ya baina pande mbili, huku na sisi, ila mwisho wa siku mwenye nguvu ataweza kuchukua kile ambacho anakihitaji. Sisi tunahitaji tushinde tu tuweze kujihakikishia qualify, wao wanahitaji washinde ili kupata matumaini ya kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo mwenye nia na uthubutu wa hali ya juu na maandalizi ya kutosha ataenda kushinda hii mechi. Bado ni mechi ambayo imefungwa kwa sababu yeye ni mzuri nasi ni wazuri.
Mmekuwa kivutio sana, mashabiki wenu wamekuwa kivutio kwenye michuano hii. Unadhani ni nini asili ya hili?
Nafikiri tumekuwa kivutio kwa mashabiki, kwa wadau wa soka ambao waifahamu GSP.
Ila kwa mashabiki ambao ni familia ya GSP wanaoitambua timu tokea zamani na before hata maandalizi ya kwanza, tulikuwa tayari ni kipenzi chao. Kwa hiyo tunazidi kuongeza fan base kama unavyoona, tuliingia na mashabiki wale waliojaza uwanja, waliofanya kila aina ya Jakaya ipendeze, ivutie. Hope kesho tutakuwa zaidi, kwa sababu fan base yetu imezidi kuongezeka, mitandao ya kijamii tunafuatiliwa zaidi, hata msemaji pia siku hizi simu inakuwa busy sana, mashabiki, vikundi vya ushangiliaji. Niseme tu kwamba GSP tumezidi kuwa vizuri na tumezidi kuimarika, na hii ni kutokana na kazi kubwa inayofanya benchi la ufundi ndani ya uwanja, na ndio hadi nje ya uwanja mambo yanakuwa mepesi, yanatiririka.
Bana, mzungumza na mashabiki wa GSP sasa kuelekea mchezo wa kesho, neno lako la kumalizia.
Mashabiki wa GSP wanafahamu msemaji wao ni bosi wao, kwamba wao wakishafurahi msemaji anafurahi zaidi. Wao na mimi ni kitu kimoja. Kwa hiyo hata mechi ya kesho pia ushirikiano ambao tumeonyesha mechi iliyopita kuhakikisha timu inapata matokeo, basi ukawe mara mbili kesho, kwa sababu timu imepata matokeo mechi iliyopita kwa sababu ya nguvu yao na uwezo wao kushangilia muda wote, kusupport, kutushauri. Kwa hiyo niwaombe ili tufikie nchi yetu ya ahadi, lazima ushirikiano na upendo huu uweze kuwa mpaka mwisho.
Asante. Na huyu ni kapteni msaidizi wa GSP atazungumza kwa niaba ya wachezaji, ni nini ambacho amekiandaa mchezo wa kesho. Wanakwenda kucheza mchezo muhimu na mchezo wa kwanza umepita, sasa ni nini ambacho amejiandaa nacho kuelekea mchezo wa kesho. Kapteni, habari yako?
Salama, kwa majina naitwa Rahim Saidi Bwana Marundi, kapteni msaidizi wa GSP. Tumejiandaa, kila mechi kwetu ni fainali, na kesho tumejiandaa kwa ajili ya kushinda.
Mchezo wa kwanza mlitoa burudani kubwa sana na ulikuwa mchezo wa kivutio. Baada ya mchezo huo mmekwenda kwenye kiwanja cha mazoezi, ni kipi ambacho mmekiongeza kinaenda kuwa kikubwa zaidi kwenye ya mchezo uliopita?
Tulichoongeza ni kutengeneza chance nyingi ili tupate magoli mengi.
Sasa mchezo umepita, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, na kuna wakati mlionekana gemu mmeimudu, lakini wale wakapata goli moja. Mwalimu alizungumza nyinyi na nyinyi nini baada ya kuconcede lile goli moja?
Alituambia concentration mpaka dakika ya mwisho, yani filimbi ya mwisho, kile ndio kilichotuadhibu.
Mashabiki wa GSP nini wategemee kesho?
Ushindi na tutawafurahisha pia.
Kuna mashabiki wengi sasa ambao watakuja kuwaangalia, kuna mashabiki wengi ambao watajitokeza kuwasupport. Zungumza nao sasa hapa, wanakusikia.
Tuahidi waje kwa wingi, waje na vibe lile lile au zaidi. Sisi tupo tayari kupambana hadi mwisho kwa tatu muhimu.
Asante.